Ni mzuri, mchezo upo na kasi kubwa, lakini kikubwa zaidi ambacho nimekiona ni upande wa Tanzania. Tanzania hasa kwenye eneo wakiwa na mpira wanashindwa wafanye kitu gani. Mpira wanaupoteza kwa urahisi sana, lakini wanaupata kwa ugumu, na pengine kocha Etienne Ndayiragije lengo lake kubwa ni kutumia counter attacks. Ndio maana Faridi Musa pamoja na Simon Msuva wapo kama washambuliaji wa pembeni kumsupport John Bocco ambaye anasimama kama striker pekee kwenye eneo la mwisho. Lakini kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo tunatoka chini kwenda juu, na tukipoteza mpira pia shape ya Taifa Stars inakuwa haiko organized vizuri, na tumekuwa tukiacha nafasi ambazo zimekuwa zikiwapa faida sana Tunisia. Na utakumbuka mara kadhaa tumepokonywa mpira kwenye eneo la Tunisia, lakini wanapiga pasi moja tu ya takriban mita 30, mita 20 inamkuta mchezaji wao pasipokuwa na bugdha yoyote kutoka kwa mchezaji wa Taifa Stars. Kwa hiyo pengine nafikiri ni kitu kikubwa cha kufanya ni kwenda kufanyia kazi pindi sisi tukiwa na mpira. Tufanye kitu gani zaidi, kwa sababu kwa wakati mkubwa tumekuwa tukiutafuta, lakini mpira tunaupoteza kwa urahisi sana. Na nafikiri kocha mara kadhaa alikuwa akipiga kelele zake zinasikika kabisa kwamba mnafanya kitu gani, mnafanya kitu gani. Simon Msuva jaribu kusogea kwenye eneo, jaribu Farid Musa jaribu kusogea. Ni ngumu kuziona fullback za Tanzania leo kwenda juu kwa sababu Tunisia wana wachezaji wenye kasi na wenye maarifa makubwa sana kwenye flanks zao. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala ni kama wamempiga pini upande wa kushoto, hajavuka hata mstari wa kati kwenda juu. Pengine ni Shomari Kapombe pekee ambaye amekuwa akijitahidi kwenda kupiga cross, lakini sio kwa accuracy ile kubwa sana kama tulivyomzoea. Kwa hiyo nachokifikiri ni kuongeza umakini zaidi pindi Taifa Stars wakiwa na mpira.
Exactly. Na makosa yanafanyika. Tuna defense ambayo ina wachezaji wenye kimo kirefu. Ukiangalia Erasto Nyoni, ukiangalia Mwamnyeto, so far hata Mkude pia ana join kwenye hiyo group. Lakini wakina Msakni wamekuwa wakipiga cross rahisi sana. Yani defense imekosa utulivu na kimsingi ndio imeharibu comfortability ya timu nzima. Kwa sababu ukiangalia wanachokifanya hawa, angalia holding midfielder wao namna ambavyo anakuwa very comfortable, akiamini kwamba timu nzima tukipotezea utulivu kwenye eneo lao la defense watapanic. Wakipanic kwa maana hawatakuwa na mwanzo mzuri wa kuanzisha mipira, watachokuwa nakifanya watakuwa wanabutua. Kwa hiyo kinachofanyika, kuna baadhi ya wachezaji wachache wanakuwa wanaenda kuwafanya mabeki wa pembeni wa Tanzania wasisogee kwenye eneo la mstari wa katikati, na yule holding wao anarudi katika eneo la mstari akisubiria rebounds, na ndio amekuwa akifaidika nazo. Lakini unaweza ukaona pia kuna makosa ambayo yanafanyika kwenye eneo la kiungo ambapo yuko Abubakar Sure Boy, yuko Himid Mao pamoja na Jelas Mkude, sio? Wana Mkude pamoja na Himid wanafanya kazi ambayo yani unasema wawili wanafanya kazi moja ambayo haina faida na haionekani wanafanya nini, sio? Kwa hiyo lazima mmoja mtume mwenzie akafanye kitu ili wawe comfortable, mmoja wapo aweze kuwa na nguvu ya kudistribute mipira kwa haraka zaidi kwa Farid Musa pamoja na Msuva ili John Bocco acheze. Umeelewa? John Bocco pale alipo amekuwa kama rubber stamp. Ni mtu tu ambaye kama umemtuma mjini anazurura zurura tu, anaonekana kama unaelewa, hana shughuli maalum. Lakini ili aonekane ana shughuli maalum ni lazima viungo wawili ambao leo wamewekwa kwenye eneo la ukabaji, mmoja ajitolee afanye kazi kama punda, ili mwingine kazi yake ni kuangalia maeneo ambayo kwenye flanks, kwa sababu tuna watu wenye speed. Angalia, kuna kipindi Msuva na yuko peke yake, lakini anashindwa kuwa na nguvu zaidi kwa sababu haoni wenzake, anaona watu warefu na wakubwa wamemzunguka. Mwisho wa siku anatana kitu ambacho unaona kabisa sio sawa. Lakini by the way, nilikuwa nazungumzia goli ambayo tulifungwa.
Na penalti.
Yes, la penalti, sio? Ukiangalia goli la penalti, pasi namna ambavyo ilipigwa, unaelewa, makosa yanafanyika kwenye kukabiana nafasi. Mwamnyeto amekwenda kupush, kwa maana analazimisha ule mpira upigwe pembeni.
Maana ya kupigwa mpira pembeni, wanayefuata kuja kumkabia eneo lile kama sio beki namba 2, manake wakati huo atakuwa ni holding midfielder, manake hiyo kazi ingefanywa na Himid Mao ama na Mkude kwenda kukava ile eneo ili kumfanya ambaye anakuja kuziba eneo lile Erasto Nyoni pengine kuifanya defense kuwa comfortable. Mwisho wa siku pasi inapigwa, hakuna mchezaji ambaye ameenda ku intercept movement. Goalkeeper anaona ni bora aende yeye akaangalie namna ambavyo anaweza ku rescue situation. Mwisho wa siku 15-50 na hajawahi kuwin goalkeeper yote eneo lile, unless otherwise tungekuwa na VAR pengine isingekuwa penalty, kwa sababu tayari Msakni alishaugusa ule mpira, na alishaubadilisha uelekeo, ndipo ambapo kwa sababu speed ya kuslide ya Aishi Manula ikaenda kuwa blocked. Kwa hiyo referee katika jicho la haraka, hata ningekuwa mimi ningeamua penalty.